Zuia ulimi wako usiseme mabaya. Ukitaka kumwona Mungu, ukitaka kuingia mbinguni, ukitaka maisha yako yawe sawa na kizazi chako. Unajua maneno ambayo unayoyaongea leo yatasababisha watoto wako kuteseka. Kile ambacho unachokipanda leo kwa maneno yako mwenyewe itasababisha, kwa sababu Biblia inasema ya kuwa ni moto unaowaka, unawasha moto mkubwa sana. Manake kizazi chako utawachia mateso kwa sababu ya maneno unayoyaongea leo. Kutana mtu anakwambia, mimi sikukutuma unisaidie. Mtu ashatenda wema kwako. Kuliko tu kusema asante, utakuwa unamwambia ni pesa ngapi nikulipe. Mtu amekaa na wewe, amejitoa hata siku 5 mbele yako au wiki moja, siku moja mzima yote, amekupatia chakula, amekupatia maji, lakini juu wewe unajua kuongea, unasema ulinipatia nini wewe? Uko na nini ya kunipatia? Acha nikuambie, juu ufike ngazi ya tano, lazima uanze ya kwanza. Usiwahi kudharau ngazi ya kwanza au stairs ya kwanza, kwa sababu hii stairs ya kwanza ilikusaidia kukupandisha mahali umefika. Kwa sababu kila unachokiongea leo kitakuwa shida katika maisha yako. Kuna watu wako hivyo mpaka una regret, unakaa chini unasema kweli. Sasa nilikuita mimi unisaidie. Nilikuita. Lakini wakati alipokuwa na shida ulilia naye. Wakati alipokuwa na ugua uliomba pamoja na yeye. Wakati ambapo alipopitia giza ya maisha yake ulikuwa na yeye. Lakini wakati ambapo Mungu amemfikisha mahali, anakuambia we ni nani? Na mara nyingi watu wanakumbuka mabaya. Anakumbuka siku ile ulininyimaka chakula. Akumbuki mema. Mara nyingi wanaopenda kuongea akumbukagi mema, nakumbukaga mabaya tu. Kuwa mtu wa shukurani, hata aliyekupatia maji mwambie asante. Kuwa mtu wa shukurani. Hata mtu ambaye amekuinua kwa kazi ya Mungu mwambie tu asante.